Serikali hainunui gari ya mtumba. Hii ni 0 kilomita. Sasa ni jukumu lenu kwenda kwa undani kuangalia TX. Nendeni pale Toyota kaangalie bei zake zinauzwaje. Vifaa hivi tumeipokea leo ni magari mawili Prado TX, magari ya kisasa kwa ajili ya wakuu wa wilaya. Kwa kifupi sana nieleze yafuatayo. Jambo la kwanza, mkiangalia ofisi hii tuliyopo ni ofisi ambayo mkuu wa mkoa yuko hapa, lakini hii ni ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala. Nayo furaha kuwaambia kwamba Mheshimiwa Rais katika bajeti ya mwaka huu wa fedha amekubali kutujengea ofisi mpya nzuri, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kilichopo hapa, tunataka tujenge maeneo ambayo wananchi itakuwa rahisi kufika, sio kwenda mahali ambapo wananchi itakuwa ni ngumu kufika. Kwa hiyo kipengele cha majengo Mheshimiwa Rais amekushaona kwamba tunahitaji msaada wake ili tuweze kujenga ofisi nzuri. Lakini kigezo cha pili kingine ilikuwa ni magari chakavu, na ambayo magari chakavu mkoa wa Dar es Salaam kwa mwaka huu wa fedha tutapokea zaidi ya magari 6. Tutapokea gari la mkuu wa mkoa, gari la katibu tawala mkoa, pamoja na magari mengineyo ya wakuu wa wilaya ambazo hazina magari, pamoja na magari mengine sasa kwa bajeti zetu za kawaida yatakayotumika kwa ajili ya watumishi wenzetu. Kama nilivyosema katibu tawala wetu wa mkoa ni kwamba hiki ni kifaa cha kazi kuelekea tarehe 27 mwezi wa 11 2024, siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lazima wakuu wa wilaya wawe na vyombo vya kusaidia masuala yote ya uchaguzi ili uwe huru na haki. Mahali popote vikundi vitakapojitokeza vinavyotisha ili watu wasifanye uchaguzi, wasiende kuchaguliwa au kuchagua, wakuu wa wilaya kwa kusaidiana na vyombo vya dola ni kuhakikisha hali hizo zinafutika ili watu wote waweze kuchagua na kuchaguliwa kwa uhuru, kwa uwazi na kwa haki. Lakini jambo la pili ni kifaa kinachosaidia kwenda kukagua miradi. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hatuwezi kutembea kwa mguu kila mahali. Chombo hiki kinasaidia ili kwenda kukagua miradi ya umma, miradi ya serikali, na ambayo na kusikiliza wananchi pale ambapo wana madukuduku au pale ambapo wana jambo lolote. Ni rahisi sana kwa waandishi wa habari kuweza kuuliza gari hili lina thamani ya shilingi ngapi. Nafikiri mnafahamu kwamba serikali hainunui gari ya mtumba. Hii ni 0 kilomita. Sasa ni jukumu lenu kwenda kwa undani kuangalia TX. Nendeni pale Toyota kaangalie bei zake zinauzwaje. Mkiniuliza mimi nitakuwa na wadanganya. Sasa nendeni wenyewe, Prado TX ya mwaka gani? Mnachukua data ziko hapa. Ukienda pale Toyota inauzwaje? 0 kilomita. Watu wengine wao wanaweza kusema serikali inaiba pesa. Kwa nini? Mtu analinganisha gari ya used kutoka Japan, anasema serikali imenunua gari kwa milioni 300, gari la milioni 120. Kumbe 120 na kilomita 100,000, alafu hii gari nyingine milioni 300 ni 0 kilomita. Na kwa kuwa nitawakabidhi wakuu wa wilaya, ningetamani kila mkuu wa wilaya awe na dereva wake, ili niwe namuona na dereva anavyomkabidhi gari. Maana kuna madereva wengine ni waharibifu wa magari. Ni leo hii nikimuona dereva najua huyu gari hii hapana, aendelee kutumia ile ile ya zamani. Tutakuwa tunamtuma mtuma kwenda mahali pengine, lakini hii mpya ikae kwanza standby kwa ajili ya mambo mengineyo.